Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 4, wakati ule wa Pasaka, ilikuwa ni mvua moja kubwa sana. Wakati walipokuja nyumbani kwa ajili ya kuja kujitambulisha, na sisi kama wazazi tulichukua jukumu la kuanza kuwaombea. Najua kwamba zoezi ambalo walikuwa nalo lilikuwa ni zoezi ambalo linamhitaji sana Mungu. Nikamuuliza Mungu kuhusu habari ya uchumba wao, lakini Mungu aliniambia jambo kubwa ambalo ni kama vile kusudi la Mungu lilikuwa limebeba mambo yote, na tuliendelea kuliweka mbele za Mungu, ikaendelea kushirikisha kanisa na kanisa kaendelea kuliombea. Ninamshukuru Mungu kwa sababu katika mambo yote Mungu ameenda kuonekana. Na kwanza kabisa niseme kwamba hili jambo ni jambo ambalo lilikuwa juu ya uwezo wangu, ndio maana nikamshirikisha Mungu. Na nilipomshirikisha Mungu, Mungu hakutulia, bali Mungu alijibu. Ndipo sasa siku hii ya leo mnapoona Mungu ameunganisha, wamekuwa pamoja. Siwaiti tena ni Anita au ni Godlisten, bali nawaita ni Bwana na Bibi Godlisten Kimaro. Haleluya! Haleluya! Amepata mji wake. Nimekuwa mchungaji Swai, sasa naitwa baba. Haleluya! Najua Swai mchungaji tumekuwa naye mara nyingi sana, kwa hiyo amekuwa ni mtani wangu. Alafu Natai katika wachungaji wa baraza la wazee tumekuwepo naye na amekuwa ni kama mwakilishi kutoka parish mpaka kanisa la mahali, tumekuwa pamoja na yeye na leo amenitia moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Mchungaji mlezi wa Godlisten George Chege, ninapenda kukushukuru kwa sababu hawa vijana alipokuja hapa mjini alikuja ukamlelea mikononi mwako, na ulipokuwa ukimlelea, nakumbuka siku moja tulikutana kwenye semina kule Majengo, uliniambia kwamba una vijana wazuri, nikamwambia waombee. Mama mchungaji, nakumbuka kwamba tulikuwa naye pale Majengo, ilikuwa semina moja nafikiri ilikuwa ya wale wandugu waliotoka Sweden. Sasa tukawa tumekutana kwenye semina, nikamwambia waombee kwa sababu ni kweli kwamba shetani hawezi kulala kwa sababu yeye huwa anawazungukia, na Mungu aliendelea kuonekana. Nafikiri kwamba mama uliniombea, ubarikiwe sana. Kanisa la hapa Chekereni, nipende kuwashukuru sana kwa sababu hili nalo lilikuwa liko juu ya uwezo wangu, hivyo mlihusika katika kutubeba,